I usually do the front and back, especially if I'm pacing a patient like Kenny talked about earlier, because you seem to have better contact with that front and back. Okay? Any other questions?
Naitwa Dr. Dawani Ngomero kutoka NSK Hospitali Arusha. Nimebahatika kuwa kwenye mafunzo ambayo yanaendelea hapa NSK kwa wiki mbili kuanzia tarehe 10 mwezi wa kwanza 2023, ambao mafunzo haya yataendelea mpaka tarehe 20 mwezi wa kwanza 2023. Tumeweza kupata wageni kutoka Minnesota, Marekani, ambao watakuwepo nasi kwa hizi wiki mbili kutufundisha kuhusu huduma za awali na pamoja na huduma za juu za uokoaji kwa wale wagonjwa ambao wanapata mishtuko ya moyo ya ghafla wakiwa nyumbani au wakiwa kwenye maeneo ya hospitali, na kufanya hizo huduma za awali na za juu kwa ajili ya kuweza kuwaokoa maisha yao kwenye kipindi cho kifupi ambacho wamepata hizo shida. Mpaka sasa tunavyoendelea na haya mafunzo tumeweza kupata mafunzo mengi ambayo ni update au ni miongozo ya awali ambayo imerekebishwa. Sasa hivi tumeweza kupata updates mpya zilizotoka na tumeweza ku brush au kujiongezea taaluma ambayo tulizokuwa nazo, na ni kitu kizuri kwa sababu ni vizuri huwa session kama hizo zinafanyika kila baada ya miaka kadhaa na mara nyingi zinafanyika kila baada ya miaka miwili. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwangu mimi na nimeweza kujifunza vitu vingi sana na bado natazamia kuendelea kujifunza vitu vingi kutoka kwao.
Ninaitwa Suzana Eliuta, ni muuguzi mkuu katika hospitali ya NSK Unga Limited Arusha. Tumepata bahati ya kupata mafunzo ambayo yameanza tarehe 10 mwezi wa kwanza 2023 mpaka tarehe 20 mwezi wa kwanza 2023 kutoka kwa watu wa University of Minnesota Marekani. Na katika mafunzo hayo ambayo tunaendelea nayo kuna mafunzo ya uokoaji wa awali ya wagonjwa wenye mshtuko wa moyo na pia kuna mafunzo ya uokoaji wa juu ya wagonjwa wenye mshtuko wa moyo. Na ndani ya hayo mafunzo binafsi nimepata bahati ya kujua miongozo mipya ambayo imetoka 2020 ya jinsi ya uokoaji ya wagonjwa wenye mishtuko ya moyo na wenye changamoto zinazoendana na hizo. Kwa hiyo nimefurahi na kuna vitu vingi zaidi ambavyo naendelea kujifunza kuanzia hiyo tarehe 10 ambapo tulianza mafunzo mpaka sasa. Kwa hiyo mpaka mafunzo yatakapoisha, ninatumaini nitaweza kujua vitu vingi zaidi vya kuweza kuwasaidia jamii yangu ya Watanzania, ya wagonjwa wote ambao wanakuja kutibiwa hapa na kuwaelimisha wauguzi wengine ambao wako chini yangu.